Kwa hiyo niwapongezeni na niwashukurini, lakini leo mmeanza na pata dawa, kesho muanze na pata chakula, kesho kutwa muanze pata huduma ya boti kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam, kwa sababu mtu unaweza ukapata dharura, Dharura kwamba unatakiwa kwenda Dar es Salaam, lakini umeamka asubuhi huna pesa, uwezo huna, kwa kumkopesha kwa hafla huna, lakini kwa kutumia simu yake baadaye atapata, akapata hiyo panda boti, panda ndege kwenda Dar es Salaam, tena kwa kutumia Islamic Sharia. Ni vitu hivi nchi za wenzetu wameweza na vipo. Unakwenda tu kunako finance, unatoa vitambulisho vyako, unakopeshwa haraka haraka, unawekewa, unalipa, unakuja ili kuokoa na ile imani umeipata. Leo unatumia simu, kila siku tunatia pesa kunako simu, lakini unapata emergency, ile simu unaoilisha pesa siku zote leo inakutizama tu, huna vya kuweza kukusaidia. Lakini mmekuja na wazo hili la kwamba ile simu unaoilisha pesa siku zote leo iweze kukusaidia. Ni wazo jema sana na la kupigiwa mfano. Lakini kikubwa zaidi kwamba jambo hili linakwenda katika sharia ya Kiislamu, sio ile sharia ya riba. Nawashukuruni sana Laina Finance, nawashukuruni sana TigoZantel kwa kuweza kufikiria jambo hili la busara na jema.
Katika mwendelezo wa kuwathamini wateja wetu ambao wanafuata misingi ya huduma za kifedha halal, pia tunazindua huduma mpya inayoitwa Pata Dawa kupitia Tigo Pesa. Huduma hii inafuata misingi ya halal na inawawezesha wateja wetu kuweza kufanya malipo ya dawa hata pale ambapo hawana pesa taslim au pesa za kutosha kwenye wallet zao za Tigo Pesa. Pata Dawa ni fursa mpya kutoka TigoZantel ambayo imehamasishwa na mfumo wa huduma za afya za Zanzibar ambazo hutoa matibabu bure, lakini wateja wanahitaji kununua dawa zao. Kwa kutambua jitihada hizi za serikali na uhitaji wa wananchi, TigoZantel tumeshirikiana na Laina Finance kuleta suluhisho ambalo litakidhi mahitaji ya wananchi wa Zanzibar na Tanzania bara kwa ujumla.
Anaweza kuwa mnyonge wa kimaendeleo, hana mbele hana nyuma, dakika furaha yake nzuri ipo, lakini mtu mnyonge wa fedha wa afya, basi mtu huyo kafika katika hali ngumu ya kimaisha na inahitaji kusaidiwa. Na ndugu zetu hawa ndio wamekuja kuanzisha hii Pata Dawa kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Zanzibar wote, visiwa vyetu viwili Unguja na Pemba. Tunakushukuruni TigoZantel kwa jambo zuri hili kabisa, jambo ambalo kuwa linakwenda sambamba na dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama ilivyosoma aya hapo na kijana wetu kwamba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu kaihalalisha biashara, kuuza na kununua, na ameharamisha riba.